Akafunga yeye, ndio furaha ilivyo.
Coach, that's is about Azam FC. But Tanzanian football, now you know the teams, you know the players, you know everything. You might know about the football governing body here is TFF, but there is a Premier League board that runs the league and a lot of things. What do you have to say about Tanzanian football?
About Tanzanian football, usually the players, Tanzanian players, they are very, very good technically, but they don't. I think they don't have enough mindset competition, because they are very, very, very nice guy, outside the pitch, in the pitch, but in the pitch it's not necessary to be nice guy. If you accept, when you come in the pitch, you come to fight. It's not possible to fight and to be nice. For me, it's not possible. When you decide, now we can go outside pitch, okay? You go to fight against one guy. When you come to fight against him, you come to be a nice guy. It's not possible. It's two things not possible to go together.
To go together.
When you come to fight, you need to be wicked. Not wicked in the pitch, not wicked to break leg of someone.
No, someone.
No. When you go to fight to win the ball, you need to be aggressive. You need to be very intense. And you need to have a vice. Even in sometime in training, I'm hungry because my players, they don't want to go in the contact. When you touch one player, all of them start to say, pole, pole, pole. Hey, it's the football. It's the football. He touched him, he touched him, he continue to play. Okay? He can apologize after, but you need to continue to play, not to stay, to stop all, to say, pole, pole, what? Like a singer. Okay? It's a football. You need some time to be very wicked, and after that, we can greeting and we go. And the Tanzanian players, they like wicked. Now, for me, when you see the team in the AFCON, they play well. They play well, but they lack vices. And maybe not with this generation, maybe, but for the other generation, I think the football Tanzanian need to work about this mentality.
Yusuf Dabo, Ustaz Sheikh Dabo. Nimemuuliza hapa kuhusu mpira wa Tanzania. Nimeenda mbali sana kuulizia mpaka uongozi na namna unavyoendeshwa. Lakini huko kote amekwepa. Yeye ametaka kuzungumzia kitu kimoja tu kuhusu wachezaji wa Tanzania. Anasema ni wachezaji waliojaliwa vipaji vikubwa sana, kiufundi wazuri sana. Lakini wanakosa kitu kimoja. Hawana ule ukorofi wa kimpira. Ni watu wema sana uwanjani. Yaani mkiwa nao uwanjani ni watu wema. Hawataki kufanya zile vurugu za uwanjani, kukichafua uwanjani, hawana hiyo tabia. Wanacheza mpira kama, yani wanakuwa kama wachungaji hivi, labda mashehe uwanjani hivyo. Anasema hata kwenye timu yake mazoezini, mchezaji mmoja akienda akimgonga mwingine, wanasema mazoezini pole pole pole, hakuna ya mambo kwenye mpira. Kama kuombana pole baada ya mpira kuisha, mtaongea kuhusu haya mambo, lakini mkiwa uwanjani pale mko vitani, mnapambana. Sio kwamba unakuwa mtu mbaya kwa sababu huyo mtu umpendi, hapana, pale mnapambana. Kwa hiyo pambana, shinda, alafu baada ya pale mtaombana radhi kama kumlikoseana mule ndani, na hata mnaweza mkatoana hapo out kwenda hata kwenye kunywa kufanyaje. Lakini uwanjani hautakiwi kuwa mwema kiasi hiko. Wachezaji wa Tanzania wanakosa hiyo kitu sasa, wanakuwa wako wema sana uwanjani. Anasema hata kwenye AFCON nikaona timu imecheza vizuri sana Taifa Stars, lakini hicho tu ilikuwa nakosa. Walikuwa wanacheza mpira wakiungwana sana. Mtu anaweza kukimbia na mpira, anakimbia mpaka mita 3, mita 4, hakuna anaye kwenda kumpiga pressure, hata kumfanyia faulo. Kwa nchi zingine hawafanyi hivyo, kwake hawafanyi hivyo.
Watu wanakuvaa kweli kweli. Kwa hiyo hilo nao somo ambao Tanzania tujifunze, makocha tunaofundisha wachezaji wetu, kama tunafundisha hivyo tubadilike, tuwafundishe kushinda, kupambana uwanjani. Wakati wanapambana watashinda. Kipaji peke yake hakitoshi. Wana vipaji vingi, lakini kipaji peke yake hakitoshi. Ule moyo wa chuma ndio wanaozungumzia hapa. Bila shaka ujumbe umefika, imepenya hiyo. Now coach, how do you analyze your squad? The players who came while you were in the seat as a coach, one by one, are they good enough to be in your team, or is just your players now you will need to work hard to improve them and add others?
Sure, we need to work with them to help them to increase, to improve their football, and if they succeed to improve their football, they can increase the squad. But some of them are young players, so they need assistance. In the short windows, we sign 4 players, 3 foreigner and 1 local player. About the foreigner, 1 Sudan, he from Africa, so it's more easy for him to adapt. And the 2 players from Colombia, it's maybe more difficult for them because everything is changed for them. The environment, and when I say environment, it's excuse me, the food, the weather, the teammate, the football, everything is changed for them. So they need help, and it's not just my role, so it's role for everybody in the club to help them. And the good thing, it's they have qualities. It's the thing more important.
You have lost 4 matches in total, competitive matches.
Na anakimbia kweli kweli huyu Masawe. Jacob Raymond Masawe, nafasi tena.
One CAF, one it was Community Shield, and 2 league games.
Lusajo Mwaikenda kwenda kuweka Australia Andrew Zamba akiwa na furaha kweli kweli. Idris Abdullah Yusuf Dabo
How was it difficult to cope with the situation? The pressure from within, maybe from your bosses or from the fans or from yourself. You know, other coaches like Mourinho used to say that the biggest pressure to me is from myself, not from someone else, myself.
kwa mabadiliko yamekuja kuifanya kidogo
So how difficult was it to cope with that pressure after losing those games? Especially, let's start with CAF game.
I put pressure on myself. So I not need someone put me pressure, because myself, I put pressure, enough pressure, because I'm competitor.
Dabo
I like win. Yeah, I like win. And sure, I know it's not possible to win every matches.
ili kuingia kwao kipindi cha pili kumeongeza chachu.
It's not possible. And like you said, we lost 4 matches until we start in competition.
Idris umeacha lango wazi huko. Idris Abdullah jaribu kuweka mpira moja mrefu ndani huku, anaanza haraka haraka mali ile.
And it was difficult. Every match I lost, it's difficult for me because, like I said, I put enough pressure in myself to win every day, every time. Even I know it's not possible.
Kuna nyakati mbaya zilikuwa kwa kupoteza mechi, zikiwa mechi za CAF na mechi zingine zote ambazo amepoteza hapa. Aliwezaje kukabiliana na ile hali, pressure inayokuja kutoka pale, kutoka nje na kutoka ndani yake mwenyewe? Amesema yeye mara zote pressure anajipa mwenyewe. Pressure hataki pressure kutoka nje, hiyo huwa haimsumbui. Pressure inayomsumbua ni kutoka kwake mwenyewe, kwamba anapofanya vibaya yeye mwenyewe anajipa pressure kubwa sana kuhakikisha ile hali haitokei. Kwa hiyo mechi ya CAF ilikuwa hivyo, lakini kwake hali mbaya zaidi ilikuwa baada ya kupoteza mechi mbili za ligi mfululizo, mechi na Yanga na mechi ya Namungo, hasa mechi ya Namungo kwa sababu walipoteza katika namna ambayo wasingeweza kupoteza. Walipoteza kwa sababu haikufanyika jitihada nyingi ya kushinda. Hali kama hiyo huwa inaumiza sana, kwa sababu unajua kabisa hii mechi ningefanya jitihada ningeshinda, Lakini unakuwa hujashinda kwa sababu hukufanya jitihada. Hicho sio kizuri na kilimuumiza sana, lakini ajitahidi kupambana na hiyo hali. Familia ilimuunga mkono. Mwenyewe alikuwa na alijitahidi kukabiliana nayo na hadi akavuka kile kipindi. Wafanyakazi wenzake kwa maana benchi la ufundi, wasaidizi wake walimsaidia vizuri, hali akavuka, na hadi sasa timu inakwenda kwenye njia sahihi. Ndani ya miezi yake 6 akiwa ndani ya Azam FC, hali jinsi ilivyo na namna timu inavyoenda. Basi hadi kufikia hapo tumekamilisha kipindi chetu cha Azam FC TV. Hadi wiki ijayo, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora, viongozi bora na mashabiki bora.